Nyie wakulima ambao mnalima mazao, kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida kusikia vilio kwa watu kwamba kuna changamoto sana ya mvua katika maeneo mbalimbali. Sasa ujumbe huu ukufikie wewe mkulima, lakini kama wewe pia una ndugu yako mkulima, mfikishie ujumbe. Wakulima wengi wa sasa hivi mmekufuru, mmemkufuru Allah. Wakulima wengi wa sasa hivi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu sana. Wakulima wa leo hamtoi zaka. Unachokijua wewe baada ya kuvuna ni kwenda kuwalipa watu wa serikali tu. Allah hukumbuki kumlipa. Allah amekadiria katika mavuno utakayoyavuna, yakifikia kiwango cha kutoa zaka, basi utoe zaka kwa kuwapelekea waja wake ambao hawajiwezi. Kuna mayatima, kuna watu waja wake ambao hawawezi katika kujihudumia. Lakini leo hatutekelezi hili. Huko ni kumwasi Mwenyezi Mungu, na ndiyo sababu iliyokuwa kubwa inayopelekea kukosa baraka za Allah. Leo wakulima wengi hatumtegemei tena Allah katika kulima kwetu. Tumeshaingia katika mfumo huu wa ufisadi wa Yajuja wa Maajuj wa kutumia mbolea kwenye kulima kwetu. Hatuna muda wa kumtegemea tena Allah. Wakati wa maswahaba na tabi'in na waja wema wengineo walikuwa wakilima, wanamtawakali Allah, wanamuomba Allah wajalie mazao. Lakini leo si ajabu kuona mkulima hana muda huo tena, anategemea hapa, mimi nikilima hapa, nikitia urea, nikitia ken, nikitia DAP, nikitia nini hapa, mahindi huwa yanatoa sana, au mpunga huwa una, nikitia kitu fulani mpunga huwa unatoka sana na kadhalika. Allah sio kwamba hafahamu kwamba ardhi huwa inaisha rutuba. Ndio maana anasema katika Qur'an, yeye ndiye huifisha ardhi na yeye ndiye huihuisha ardhi. Huifisha kivipi? Baada ya msimu ule wa mvua na kilimo kuisha, ardhi huwa inaisha ubora kweli, lakini Allah ameahidi, anasema yeye ndiye huihuisha tena ardhi kwa kuleta ile mvua, ule msimu mwingine wa mvua unaokuja. Ndio Allah huileta nini? Huipa tena rutuba ile ardhi kupitia ile mvua. Leo wamekuwa wakulima wakitumia mbolea ambazo kimuonekano wanaaminishwa zinatoa mazao, lakini kiuhalisia ndizo ambazo zinaua ile rutuba. Kwa hivyo wewe utakuwa ni kama vile mwathirika wa madawa ya kulevya. Lazima ukachukue zile mbolea ndio upate mazao. Ukijitanganya kulima bila kuzitumia, abadan asilan, utapata mabua au utapata hamna kitu. Kwa ndugu zangu, tumekufuru. Turejee kwa Allah, tumtawakali Allah, tumche Allah. Tumekufuru. Ukitaka mpate neema wakulima wa eneo husika, mnapovuna kumbukeni kutoa kitu katika kile ambacho mmekipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii itapelekea kupata baraka zake na kupata mvua kwa wakati. Kinyume chake ndo hayo, mnatumia mbolea, mnaamini mtapata mazao. Allah naye anawaonesha kwamba na mimi kumbe nyinyi mnatumia mbolea, basi sawa, mvua ni ya kwangu. Kwa anaweza akawaacha katika ukame, asiwaletee mvua, mkabaki katika ukame, mkateseka mpaka mkafika hatua mtakapo kupata akili ya kurejea kwake tena. Kwa ndugu zangu wale ambao tunalima, ambao pia tuna ndugu zetu wanaolima, tuwakumbushe juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hatuwezi sisi wanadamu peke yetu bila msaada wa Allah tabaraka wa taala. Tuwakumbushe warejee kwa Allah, wamche Allah. Unapopata kitu chako kumbuka kutoa kwa ajili yake. Hii itapelekea wewe kupata baraka na kupata vingi zaidi katika wakati ujao.